Mwanahabari wetu Robert Malala alichukua muda wake mwafaka na kuangazia masaibu na changamoto ambazo zinawakumba wavuvi katika ziwa Victoria, haswa wavuvi wa humu nchini wanapojipata mikononi mwa maafisa wa polisi pamoja na jeshi kutoka taifa jirani la Uganda. Na mpisha atueleze mengi zaidi.
Kulingana na hali ya jiografia na maumbile, mtu hulazimika kujikuta katika mazingira fulani bila kuchagua na kulazimika kutegemea rasilimali ambayo inapatikana kwa karibu ili mradi maisha kusonga mbele. Hii ndiyo hali iliyowakuta wenyeji wa Budalangi na Funyula katika kaunti ya Busia ambao wanapakana na ziwa Victoria, kama vile wenzao kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania. Kama njia ya kitega uchumi, asilimia kubwa wenyeji wa maeneo hayo wanategemea uvuvi katika ziwa Victoria kama njia ya mapato miaka nenda miaka rudi. Lakini jinsi miaka, miezi, majuma na siku zinaposonga, hali inabadilika kila kuchao kwa wavuvi katika ziwa hilo ambao wanajikuta katika mateso ya wanajeshi wa taifa jirani la Uganda au maafisa wa polisi wa nchi hiyo ambao wanalinda ziwa Victoria. Kwa kipindi cha hivi punde, visa vya wavuvi kutoka maeneo bunge ya Budalangi na Funyula kuteswa na polisi wa Uganda na hata wengine kuuawa au kupoteza mali na kulipa faini bila makosa vimeshamiri. Nilitenga muda wangu na kutaka kujua jinsi hali ilivyo katika ziwa hili. Ni majira ya asubuhi ninapoingia katika ufuo huu wa Omena Marenga na kukutana na Sylvester Oundo, mmoja wa wavuvi katika eneo hili ambaye siku moja alijikuta kwenye mateso ya wanajeshi wa Uganda ambao waliwapata karibu na kisiwa cha Sumba eneo la Kenya, kisha kuwakamata na kuwapeleka eneo la Uganda kuwatesa.
Tulishikiwa hapo Sumba, wakatufuruta hadi huko Maninga. Tulipofika Maninga hapo wakatuomba pesa, na kutuomba pesa hapo walikuwa wameshatupiga piga sana viboko. Walichukua boti na nyavu yote na injini pia, wakachoma nyavu na boti, na wakatuomba kila mtu 30,000 30,000.
Baada ya hapo nilipata fursa ya kuzungumza na mzee Daudi Ongoma mwenye umri wa miaka 60 kutoka ufuo huu wa Marenga Omena. Mzee Ongoma amefanya kazi ya uvuvi kwa zaidi ya miaka 48, japo madhila ambayo alimkumba na wenzake majuma matatu yaliyopita yatasalia kwenye kumbukumbu. Akiwa na wenzake kadhaa katika ziwa Victoria karibu na kisiwa cha Hanete, walikamatwa na wanajeshi wa Uganda na kupelekwa hadi kwenye kambi ya jeshi nchini Uganda, kisha kulazimika kula samaki mbichi mbali na kunyang'anywa mali yao.
Kufika huko akatuambia, sasa kama njaa ilikuleta hapa, nataka nikukatie samaki ule mpaka ushibe. Tukakatiwa samaki mbichi, tukaanza kumtafuna, tukala, tukatolewa pamoja kwa moja mpaka katika barracks yao. Huko ni barracks ambao wamejenga kando na polisi. Tukawekwa ndani ya barracks, tukanyang'anywa vitu vyetu ambavyo tulikuwa tukitumia kwenda baharini kama ndoani, tukanyang'anywa engine na boti na kila kitu. Tukaandikiwa kwamba twende Mayuge. Kitoka huko tukapelekwa kotini, tukashtakiwa. Wakati umepatikana samaki mkubwa, lakini ukifika huko unashtakiwa ulipatikana na undersize. Tukakiri makosa, tukapigwa fine na jaji mkuu mwenye alikuwa kule, tukalipa hizo hela. Kwa kila mmoja alikuwa tunalipa milioni 1 katika hela za Kiganda.
Jinsi anavyotueleza katibu wa muungano wa wavuvi wa ufuo wa Marenga Omena Omondi Ndege, majuma matatu yaliyopita maafisa wa polisi wa Uganda walikuja hadi karibu na ufuo wa Bumbe, eneo bunge la Funyula, na kuwavamia wavuvi wa Kenya, kisa ambacho kilimpelekea mvuvi mmoja kupoteza maisha.
Wale Waganda wamekuja mpaka hapa kwa ufuo hapa karibu Bukoma, walitaka kunyang'anya wavuvi injini. Wale wavuvi wakaanza waking'ang'ania injini, wanapiga risasi. Hata hiyo injini ilipigwa risasi juzi hapa, hiyo imekufa. Aya, wiki mbili zilizopita Waganda wamecross, wamekuja hapo karibu Bumbe Beach, wamepiga mvuvi, ameanguka kwa maji, amekufa. Na Coast Guard wako, si ati hawako, wako.
Kisa cha hivi punde ni pale ambapo wanajeshi wa Uganda walivamia himaya ya Kenya na kuwakamata wavuvi 21 kutoka Budalangi, Kisha kuwapeleka nchini Uganda na kuwatesa kabla ya kuwalipisha faini bila hatia, kuwanyang'anya mali yao ikiwemo boti na vyandarua kabla ya kuwaachilia huru. Akihojiwa na waandishi wa habari nchini Uganda, kiongozi wa kikosi cha wanajeshi ambao waliwakamata Wakenya hao, Captain Jacob Obo, alidai kuwa wavuvi hao walipatikana katika eneo la Bulosi, Uganda.
They have exploited their fish completely and they are now running to our side. We arrested 21 Kenyans using illegal boats, 8 illegal boats and 8 beach seines, boat seines rather. We have arrested them and we are taking them to police for prosecution. They are going to charge them for illegal fishing using illegal gears, boat seine, and illegal boat, which is this Musonge Bauta 2, which is not allowed in the waters of Uganda.
Kulingana na Mzee Ongoma, visa vya ukatili ambao wavuvi wa Kenya wanapitia mikononi mwa wanajeshi wa Uganda vimechipuka hivi majuzi wakati wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na Yoweri Museveni, bali havikuwahi kushuhudiwa wakati wa enzi za marais waliotangulia tangu siku za ukoloni.
Tumeanza kwa serikali Idi Amin Dada, wakati ule hatukuwa na mkazo sana kama hivi sasa, na hivi sasa tuna mkazo, sijui kwa sababu ya East African Community ama ni mkazo tu ama sijui kwa nini. Mimi nasikia serikali yetu imeungana pamoja, lakini mateso ambayo tunayapitia kama sisi raia wa kawaida ni mateso magumu sana.
Hali hiyo inapelekea kina mama wanaotegemea samaki kutoka kwenye ziwa hilo kukadiria hasara, kwa kuwa mara nyingi wanagharamia pesa za kununua mafuta ya boti zinazotumika, na sasa iwapo boti hizo zinakamatwa na wavuvi kushikwa, inawapelekea kupoteza.
Tunapata hasara sababu tumenunua mafuta. Kaa boti ya injini watanunua mafuta juu mafuta pia tena wakirudi kwenda kutafuta tena itataka tena gharama ingine, mafuta ingine wamwagie ndio tena waende watafute, so tunapata hasara mingi sana.
Watu wa Uganda wametunyanyasa zaidi miaka mingi sana. Ni mtu kama Museveni anasukuma hao watu wake kufika mpaka sehemu za Kenya, na hapa Kenya mahali penye tuko askari wako na hakuna kazi ambayo wanafanya.
Cha kushangaza ni kwamba visa hivyo vinatendeka miaka miwili tu baada ya serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Ndani kuleta maafisa kulinda ziwa Victoria katika eneo hilo, yani Kenya Coast Guards, ambao jukumu lao ni kushika doria katika maeneo ya mpakani kwenye ziwa Victoria. Aidha, wavuvi hao wanaelekeza kidole cha lawama kwa viongozi waliochaguliwa katika eneo hilo kukosa kuwatetea.
Sisi tunalia, tuko na mbunge, tuko na MCA, tuko na kila mtu, hatupati usaidizi kwa hawa watu, na tuko na serikali kuu huko mbele ambayo inafaa pia ituangazie kwamba maji yetu ni hapa, na kama hatufiki kule basi tuwe tusifike kule Uganda.
Kwa sasa wavuvi hao wanatoa changamoto kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza na wenzake wa mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kurekebisha sheria na kuwaruhusu kuvua katika ziwa Victoria bila vikwazo, mbali na maafisa usalama bahari yani Kenya Coast Guards kulegeza masharti.
Foreign policy hapo watengeneze ili nchi ya Uganda, nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya wao wakijua wananchi wao wanashare Lake Victoria na wanaweza kuishare kwa njia gani. Coast Guard wanaangalia usalama kwa maji, lakini kuna sheria zingine wanaleta, hata kama itakuwa ni sheria watatumia kwa miaka zijazo, lakini sheria inakujanga gradually na lazima iwe imekubalika na wananchi.
Hata hivyo, mkuu wa polisi na ubunge la Budalangi Peterson Nyakundi amesema kuwa boti la kisasa ambalo maafisa kulinda usalama katika ziwa hilo wanapaswa kutumia liliharibika na kuwapelekea kusitisha doria, huku akiwataka wenyeji kufuata masharti yaliyowekwa.
Tulikuwa tumepatiwa ahadi kwamba iko zingine zitatoka Mombasa na tunasubiri zikuje, na zikishafika, naamini kwamba wale maafisa ambaye wako pande ambaye ni Coast Guards watakuwa wanafanya patrols kusaidia watu wetu wa Kenya wafuate sheria. Wakikutana na maafisa ya Coast Guard, kama hajavaa ile life jacket atakamatwa, na kama atakuwa amebeba excess atakamatwa, na kama anabeba vitu ambaye haijaruhusiwa kuingizwa Kenya atakamatwa.
Ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinakumba wavuvi katika ufuo huu wa Sinyenye, eneo bunge la Budalangi na vilevile eneo bunge la Funyula, ambapo wananyanyaswa na maafisa wa polisi kutoka nchi jirani ya Uganda. Je, serikali ya Uganda na Kenya inafanya nini ili kutathmini na kuonyesha mpaka wa Kenya na Uganda katika ziwa Victoria iko wapi?
Na vilevile wanauliza kwamba maafisa wa Coast Guard ambao waliletwa katika eneo hili wanafanya nini ili kuweza kuwatetea. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwandishi wetu Robert Malala. Baadhi ya wafanyabiashara katika